Leo Wakristo duniani kote wanasherehekea sikukuu ya Pasaka ambapo asubuhi yao huanza na ibada na baada ya hapo familia hukutana kwa ajili ya kupata chakula maalum kilichopikwa kwa ajili ya sikukuu. Lakini je, unaijua Pasaka ni nini hasa? Pasaka ni ukumbusho wa kifo na ufufuo wa Yesu Kristo huko Yerusalemu miaka 2000 iliyopita. Yesu alikuwa amesulubiwa siku ya Ijumaa na kufufuka kutoka kwa wafu siku ya Jumapili iliyofuata. Kwa Wakristo, ufufuo wa Yesu ni msingi wa imani yao. Kitabu cha Biblia Matendo kinaandika maneno ya Petro, mmoja wa wafuasi wa karibu zaidi wa Yesu na mtu aliyejionea ufufuo wake. Anawaambia umati, mlimtoa ili auawe, nanyi mkamkana mbele ya Pilato. Mlimuua alianzisha uzima, lakini Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Sisi ni mashahidi wa jambo hili. Kwa sababu ufufuo ulifanyika siku ya Jumapili, Wakristo wa kwanza walichukua upesi Jumapili kuwa siku ya juma ambapo walikusanyika ili kusali pamoja na kumwabudu Mungu. Lakini ilichukua muda mrefu zaidi kwa Jumapili ya Pasaka kuibuka kama siku ya kila mwaka ya kusherehekea ufufuo wa Yesu. Na Wakristo katika nchi tofauti waliweka alama kwa nyakati tofauti na kwa njia tofauti. Makanisa yalitumia siku ya Pasaka kumsifu Mungu kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Makanisa hutumia siku ya Pasaka kumsifu Mungu kwa kumfufua Yesu, wafia imani wa Kristo, waamini ambao walikuwa wameuawa badala ya kuacha imani yao. Katika mapokeo mengine pia ilikuwa siku ambayo waongofu wapya wa Ukristo walibatizwa, kwa kawaida wakiwa wamevaa mavazi meupe. Tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu haijulikani, inaadhimishwa siku ya Krismas, na katika mila nyingi za Kikristo hili daima ni tarehe 25 Disemba. Hata hivyo, Wakristo wa Orthodox huadhimisha tarehe 7 Januari kwa sababu wana kalenda tofauti. Wala tarehe ya kifo na ufufuo wa Yesu haikuandikwa. Matokeo yake Pasaka haijarekebishwa, inaweza kuanguka wakati wowote kati ya tarehe 22 Machi na 25 Aprili. Hii ni kwa sababu Pasaka inahusishwa na sherehe ya Kiyahudi ya Pasaka iliyokuwa ikifanyika Yesu alipokufa. Muda wa Pasaka unategemea mizunguko ya mwezi. Katika karne ya 4, viongozi wa kanisa walikubaliana kwamba Pasaka daima itakuwa Jumapili. Lakini ili kuongeza utata huo, walirejea mwezi kamili wa Pasaka unaokokotolewa kimahesabu, ambao siku zote huwa si siku sawa na wakati mwezi unapoonekana umejaa angani. Ilikuwa ngumu zaidi katika karne ya 18 wakati makanisa ya Kikristo ya Magharibi na Mashariki yalipoamua kutumia kalenda tofauti. Kwa hiyo Wakristo wa Orthodox husherehekea Pasaka siku ya Jumapili tofauti katika miongo ya hivi majuzi. Viongozi wa kanisa na serikali wamejaribu kusuluhisha tarehe maalumu ya Pasaka mnamo Aprili, lakini hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Katika nchi nyingi jina la Pasaka linatokana na neno Pasaka. Pasaka ni sherehe ya ufufuo wa Yesu na maisha mapya ya mwanzo mpya ambao watu hupokea wanapokuwa Wakristo. Asia Gamba, Mwanzo TV.